Naam, shukran sana kaka Wahungu. Na serikali inatarajiwa kukabidhi miili 34 kwa familia za watu waliopoteza maisha yao kwenye mauaji ya halaiki ya Shakahola zaidi ya mwaka mmoja tangu kutokea kwa mkasa huo. Mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor amesema miili hiyo itatolewa kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo ili kuruhusu familia zinazoomboleza kuwazika wapendwa wao. Mwanahabari wetu Kasichana Masha na maelezo zaidi.
Siku ya Jumatano katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor alisema wataanza kukabidhi miili ya waathiriwa kwa familia zao.
So far, the government chemist have identified a total of 34 bodies which have been linked to relatives, and we are going to start releasing the bodies from next week on 26th.
Pia alisema wanapanga kutoa msaada wa kisaikolojia kwa familia hizo kabla ya kupokea miili ya wapendwa wao.
The process include logistics, which we are currently undertaking this week, which is organizing for counselors who will counsel these people and also contacting the relatives who will come here for the purpose of taking their loved ones. So we've done that, we've contacted them, and the first batch will be arriving on 26th.
Katika maelekezo, wale wanaopokea miili ya jamaa zao wanatakiwa kupata barua kutoka kwa machifu wao.
We've actually done a profile on a number of bodies, meaning that their DNA profile has been generated. However, linking them to the people who donated their DNA is where the challenge becomes, because they are not linked to the people who are.
Liwa Kasichana Masha, Darubini.